Karibu mtazamaji, kipindi hewani ni Zilizala Viwanjani, upo nami Davis Mberia, na pakubwa awamu hii ya pili tunataka tuangazie hasa klabu ya AFC Leopards ambayo sasa hivi inashikilia hasa nafasi ya sita. Katika siku ya Jumapili waliweza kutoa ushindi dhidi ya FC Talanta, na pakubwa humu ndani tutakuwa tunaangazia uongozi mzima ambao unachangia zaidi kuona kwamba hawa wachezaji wanapoingia uwanjani wapo vizuri, mihela wanayo, na mwisho wa siku bwana wanajituma kiasi cha kuandikisha matokeo mazuri. Ni naye Isaac Mulindi ambaye anawania wadhifa wa katibu mkuu wa klabu ya AFC Leopards. Karibu zaidi bwana Isaac Mulindi. Tukianza tu pakubwa, AFC Leopards ni baadhi ya vilabu ambavyo vinavutia kiasi kikubwa cha mashabiki, na ukiangazia mashabiki utakosa kuangazia mashirika ambayo yanakuja hapa kutoa ufadhili, manake yanapata hasa umuhimu wa kuwa mojawapo ya timu hiyo. Ni nini hasa ambacho kinawakwamisha AFC Leopards kutoafikia viwango ambavyo wapinzani wa AFC Leopards mashemeji Gor Mahia wameafikia?
Kwanza asante sana kwa kunikaribisha. Nashukuru ili tuweze kuangazia mambo ya AFC Leopards. AFC Leopards inahitaji surgery. Inahitaji surgery mzima kuanzia kwa administration yake, secretariat, the board itself, wale ambao wanaania kuingia pale kuwa viongozi wa AFC Leopards. It needs a whole overhaul. Yani inahitaji ifanyiwe mabadiliko kuanzia chini kabisa. Na hii lazima management ikubali, lazima fans wa AFC wale wanatakia AFC mazuri waweze kukubali ya kwamba tuko vibaya na hitajika ifanyiwe mabadiliko. Kwa hivyo kwanza kabisa ni lazima systems za AFC Leopards ziweze kufanya kazi. We have to be able kukua watu ambao we are very accountable na zile mambo ambazo tunafanya katika uongozi. Kwanza viongozi. Alafu sasa tuende kwa wachezaji. Wachezaji itakuwa namna gani ndio tuweze kuvutia yale mashirika ambayo yanaweza kutusaidia. Lakini tukikuwa tunafanya vitu kama kawaida haiwezekani. Hata ukuwe wewe una ujasiri aina gani haiwezekani. Na unajua AFC ilianza 1964. Wakati huu sasa zile vitu ambazo zinatakana zikuwe zinafanyika AFC Leopards tunatakana tukue kielelezo. Gor Mahia ilianza 1968. Kwa hivyo tuko mbele. Sisi hatuna kitu chochote ambacho tunaweza sema ya kwamba tunakuwa namba 6. Tunakuwa namba 6 namna gani? Sasa kwa hivyo nafikiria ni wakati wa mabadiliko, na mimi nafikiria haya mambo yanatakana yaangaliwe kabisa ili tuweze kuwa watu ambao tunavutia mashirika ya kutufadhili na tuweze kuwa na wachezaji ambao wanahitajika kutupatia results zile ambazo fans wanafurahia. Yes.
Pengine tukizungumzia hili, ajenda zako ni zipi? Manake kila mmoja anasema kwamba kila mmoja anapoingia mamlakani mambo yanabadilika na usemi unabaki ule ule, matokeo ni yale yale. Mashabiki mwisho siku ndio wanaumia, manake wanahisi kwamba hatupati tunalohitaji.
AFC inataka action. Unaelewa? Kwa sababu kila ule ambaye anawania kitu chochote pale hawezi kosa kuongea. Sasa tuache watu kuongea. Ndio baadhi ya zile mambo yanatakana yafanyike. Kwanza secretariat, management board lazima iwajibike. Unaelewa? Sasa kitu ambacho kitafanyika pale, kama mimi mwenyewe nikipewa nafasi ya kuingia pale, itakuwa kwanza vitu kama merchandise ya AFC Leopards. Lazima watu waweze kuafford ile merchandise. Kitu cha pili, wachezaji. Wage bill ya AFC Leopards iko juu kwa sababu kuna wachezaji ambao hawachezi na wanalipwa mshahara. Na hatuwezi elewa kwa nini.
Na bado kuna madeni ambayo watu wameelekea mahakamani.
Madeni pia yamejaa, madeni yamejaa, madeni yataangaliwa namna gani? Lazima niingie kwa ofisi pale, niangalie madeni, niangalie mambo ya wachezaji, ni nini inafanyika AFC Leopards. Kwa nini tuna wachezaji ambao wanalipwa mshahara lakini hawachezi? Kwa hivyo wage bill ya AFC Leopards kwanza iko juu. Wage bill irudishwe chini. Hayo ni mambo ambayo nitaangalia. Niangalie secretariat yetu inafanya kazi namna gani. Technical bench, what are the responsibilities of the technical bench? Lazima zikuwe defined vizuri. Tusikue tu tunasema kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji ama kwa sababu najulikana mimi nitakuja pale niweze kufanya mabadiliko. Hizo ndio baadhi ya vitu ambazo nafikiria nitaenda pale niweze kuangalia na kuweka systems ambazo zinafanya kazi. Ticketing lazima iweze kuwa inawajibika. Hatuwezi kuwa tunaona wafuasi wa AFC fans wanajaa kwa stadium na huoni hela. What is it that is happening?
Unajua, ukizungumzia hilo, katika mechi ya Shabana dhidi ya Gor Mahia waliweza kupata kima kirefu zaidi Na hiki kima ukilinganisha na kiasi ambacho FC Leopards na Gor Mahia walikipata milioni 10 haingiani.
Yes.
Maanake ukiangalia uga wa Gusii unabeba mashabiki, huwezi linganisha na uga wa Nyayo. Unahisi kwamba hakuna uwajibikaji katika hasa vitabu vya mahesabu?
Hakuna wajibikaji. I mean, hiyo hauhitaji rocket science, ndugu yangu. Hauhitaji rocket science kujua kwamba hakuna I mean, wajibikaji. Lakini sasa mimi nasema hivi. Unajua saa zingine kuongea sana haiwezi saidia. What is the action? Unajua kitu ambayo inahitajika AFC ni action. Kwa sababu kila mtu atanena, kila mtu atakuja na manifesto yake aweze kusema ya kwamba mimi nikiingia pale katika ofisi nitafanya hivi, nitafanya hivi, but there is no action. AFC inahitajika action. Na hiyo ndio kitu ambayo inaumiza AFC. Kama ni tickets zilikuwa ngapi? Zilipatikana namna gani? Ni pesa ngapi ambayo ilipatikana? Na watu waweze kujua pesa ambayo ilipatikana ni hii. Hiyo ndio shida ambayo tunayo katika AFC Leopards. Na kila mtu ule analumbana kuingia pale. Mimi unajua, mimi nashangaa hata hii malumbano na watu kukasirika na nini, what is it that is in FC Leopards ambayo watu wanataka kwenda kuchukua ama watu wanataka waweze kupata? Na hiyo ndio shida ambayo iko pale, kwa sababu hakuna mtu anataka kuwajibika. Unaelewa? Hakuna mtu anataka kuwa kwa uwazi. Na hii ndio kitu ambayo inarudisha AFC Leopards chini. Sisi wale mashabiki ambao tumekuwa tukiangalia AFC Leopards tunaumia. Tunaumia sana. Na mimi nikiangalia naona ndio kwa sababu mimi najitoa katika hii kiwanja ya kung'ang'ania hii kiti ya Secretary General ili niweze kusaidia AFC Leopards pahali inahitajika kusaidiwa. Na lakini the best thing ile ambayo inatakana tufanye ni action, ndugu yangu. Tuweze kuwa accountable kwa fans. Tuweze kujua fans wanataka namna gani. Pia fans wanalia sana, wako na mambo ambayo inawasumbua. So tunataka tuingie kwa ofisi, tukipewa hii nafasi, ule chairman ambaye atakuja na treasurer ambaye atakuja, tukue na roho ya kuweza kusaidia AFC Leopards, ndugu yangu. Yes.
Unajua, katika uongozi huu wa mwenyekiti Dan Shikanda tumeweza kushuhudia kuna kamati ambayo ilibuniwa na ikapewa muda ikakwenda kule Tanzania, wakafanya ziara kuweza kuangalia miundo msingi kule ipo vipi, kiasi cha kwamba vilabu vinafanya vizuri, Simba, Yanga. Na kikubwa ambacho kiliweza kutathminiwa kule ni kwamba nyingi ya vilabu katika taifa jirani letu la Tanzania ni kwamba limefanywa kuwa kama kampuni, kwamba unanunua hisa. Na hii ni mojawapo ya mapendekezo ambayo FC Leopards ilikuwa inataka kuja nayo mezani na kuona kwamba wanafikia viwango vya vilabu kama hivyo. Unahisi kwamba hili pendekezo la kufanya FC Leopards kama kampuni na kupata hisa litaweza kupiga hatua na kuweza kuzaliwa ama halitokuwa la muhimu kwa club?
Kwanza kabisa hilo jambo ni la busara, lakini results ziko wapi? Ndugu yangu, tukue watu wa ukweli. Unajua hiyo ni vitu ambayo inaleta upinzani, inaleta vita mingi sana kwa sababu ya interest, particular interest za watu. Unaelewa? Lakini FC imefika pahali inatakana ikue kama kampuni kwa kweli. Lakini ndugu yangu, kwanza tutengeleze accountability ya AFC Leopards. Lazima tuwajibike. Accounting ikue kitu ambacho unaweza present kwa investor ule anataka kununua shares, ajue ya kwamba hapa ticketing iko sawa, administration iko sawa, systems za FC ziko sawa, ukiuliza technical bench iko wapi, inafanya nini, policies ziko sawa, recruitment policies ziko sawa. Hii ni mambo ambayo inatakana iangaliwe. Constitution ya AFC Leopards iko sawa. And then results, kabla tuanze kuangalia maneno ya kuwa kampuni. Kampuni inawezekana. FC ilitakana ikuwe kampuni kitambo kwa sababu ilianza 1964. Unaenda kuangalia watu walianza lini. Sisi inafaa tukue kielelezo. Kama Kenya ndio standard ambayo tunaweka katika kila kitu. Kwa nini sasa tunaenda kwingine kuangalia? Lazima tuwajibike sisi kwanza. AFC rudi pahali inahitajika kukua. Hatuwezi kuwa chini ya namba 3, ndugu yangu. Hiyo ni aibu. Gor Mahia iko pale juu. Kweli ni sawa ikuwe pale juu kwa sababu ilianza 1968. Wana ujuzi wa kutosha. Na nataka nikuambie kitu moja. Unajua kwa hii Kenya Mungu amebariki watu kutoka Western na mchezo.
Wanasema kwamba soka imezaliwa magharibi.
Kila kitu ukiangalia, angalia, fanya statistics. Ndugu yangu, fanya statistics. Niambie wapi mchezaji anatoka ule mzuri. Utapata aidha anatoka Kisumu, Nyanza, saa zingine Uluyani, na ukienda huku, ukienda Coast, utapata huyo ni Mluya ambaye anacheza pale vizuri.
Ukienda kwa hii upande mwingine ya Central, kuna at least utapata kuna background ya Uluya pahali ama Ujaluo pahali. Mimi nakuambia
Sasa unafanya klabu ya FC Leopards isiwe klabu ya taifa bali ya kundi moja la lugha.
no, kwanza FC inaitwa nini? Twende kwa ukweli, FC inaitwa nini?
Abaluya Football Club.
Si ni kweli?
Naelewa kwamba lakini sasa hivi ni klabu ya kitaifa.
Tuanzie hapo. No, tuanzie hapo kwanza.
Ni klabu ya kitaifa.
Kwanza tukubali roots. Hiyo ndio maneno inatuharibia AFC Leopards. Tukubali roots. Alafu tunafurahia tumeweza kuwa klabu cha kimataifa. Tuna fans kila pahali. Hata hao fans ambao wanatoka kwingine wanaangalia kwamba hao watu tunawasupport. Lakini sasa results ziko wapi? Kuweza kuvutia fans kutoka kwingine, lazima sisi wenyewe tuweze kuwajibika. Tuangalie ya kwamba tunapata wachezaji wazuri. Tuangalie ya kwamba tunapeana ile kitu ambayo fans wanataka, ushindi. Tunatakana tulete kikombe. Fans wamengojea hizi miaka zote, kikombe haijawahi kuja AFC Leopards. Hebu tuangalie kitambo. Unajua ukiangalia hata wachezaji siku hizi wengine nakwambia discipline hakuna. Unaelewa? So lazima mambo kama yao hayawezi kuangaliwa AFC. Na kwa nini hakuna discipline? Kwa sababu pengine hajapata mshahara on time na mambo kama hiyo. Kwa hivyo AFC inafaa ibadilike kuanzia kwetu sisi. Ndio tuende kimataifa. Ndio tuende international.
Tukimalizia vitu viwili, zungumzia kuhusiana na hatma ya AFC Leopards kuwa na makao yake kamili.
Yes.
Nazungumzia kwamba uwanja wake, jinsi Gor Mahia naona kwamba wamepiga hatua tayari, wamesha enda mali ambako wanahisi kwamba wanaweza pata uwanja wao. Je, kuna mipango kwamba FC Leopards inaweza kuwa na uwanja wao kamili wa nyumbani? Kisha cha pili, je, mikakati ya kuhakikisha kwamba utaratibu upo kwenye hawa wanachama kwamba kuna membership accountability.
Yes, FC kwanza inatakana ikuwa ilipata kiwanja kitambo. Either way, kwa sababu kuna mambo ambayo inaendelea. Wakati tulikuwa katika AGM tuliambiwa kwamba kuna kiwanja ambayo ilikuwa imeallocatiwa ya AFC Leopards. Lakini sasa hatujui hiyo mambo iko namna gani, kwa sababu sisi ambao tunataka kuingia kwa ofisi tuweze kujua hii kama ni ukweli, ni nani anahitajika kufanya nini, kwa sababu tuna viongozi ambao wanatakana waajibike ya kufanya ili jambo la kuweza ku make sure AFC iko na kiwanja. Ikikuja kwa members, we need a lot of accountability. Tujue members wetu wanataka nini na wako wapi, kwa sababu as far as we are concerned tuko na members wengi sana. Lakini hata ikikuja kwa mambo ya kura, members wachache wanakuja. Na mimi ningependa kuwaambia kwamba waweze kuwajibika, waweze kujua ya kwamba ni nani anatakana kufanya kazi pale, kazi ambayo inaonekana. Na tunajua ya kwamba kuna mambo mingi ambayo inasumbua AFC Leopards katika kuhakikisha ya kwamba tuko na kiwanja yetu, katika kuhakikisha ya kwamba fans wanakuja kwa uwanja, wanakuwa watu ambao wanakuwa motivated ili waweze kusupport na tuweze kupata funding ya kuweza kutengeleza ama kupata kiwanja yetu. Kama hatuna kiwanja ambayo iliallocatiwa, mimi nafikiria kiwanja inatakana ikuwe ishaanza saa hizi kutafutwa.
Hapo kwa viwanja tu, unahisi kwamba kuna haja kwamba mechi za FC Leopards za nyumbani ziweze kupelekwa hasa kule magharibi, kwamba Bukhungu, pale Mumias Complex ama Bungoma?
Yes.
Unahisi kwamba kuna haja? Manake mashabiki wengi wamekuwa wakizungumzia swala hili na wakiilinganisha na wana Shabana ambao mechi zao za nyumbani wanapata mkwanja mrefu zaidi kwa kiingilio cha mashabiki.
Hiyo ni jambo ambalo linatakana liangaliwe, na hii ni mambo ambayo ya kuongea na fans, tuweze kujua fans wetu wengi wako wapi. Unajua ukimake decision lazima umake decision ambayo itafurahisha fans. So hiyo mambo inafaa iangaliwe, na lakini tunaweza ongea, tunaweza sema ya kwamba kuna mechi zile ambazo zinatakana zicheze kule ambapo fans wetu pia wako kama magharibi. Inafaa tuangalie kwamba Kakamega inapata some matches. I mean, tukiongea na management na county tuweze kujua kwamba wanaweza tupatia nafasi, na tukiingia kwa ofisi tunaweza ongea na watu ambao wanastahili ku make sure hizi games zinaenda wapi, ambayo ni sisi na FKF. Tuweze kuongea FKF ambayo inapeana ratiba ya kuweza kujua ya kwamba mechi zinachezewa wapi. Sasa lazima tuweze kuangalia kwa makini, tusije tukakasirisha fans wengine na tufanye hizi mambo ambayo inatakana kujua ya kwamba fans kama wako wengi Nairobi, tuweze kukua Nairobi. Kama wako wengi Western Province, mechi zingine zipelekwe Western Province. So kila mtu aweze kufurahia na kukua part and parcel of the process of FC Leopards.
Shukran zaidi. Tamko lako la mwisho kwa Mashabiki wa AFC Leopards, wachezaji na uongozi, utawaambiaje kwa sekunde 30 hivi?
Mimi nawaomba waweze kuangalia. Unajua asiyekubali kushindwa si mshindani. Lakini sasa mimi nawaomba waweze kuangalia, mimi nataka niwasaidie pahali inawezekana. Na kwa ile networks ambazo tuko nazo tuweze kusaidia, tuweze kurudisha klabu pahali inatakana. Kama siku za kitambo. Unajua siku za kitambo ulikuwa unaangalia Abbas yuko kwenye goli, unaangalia kwamba Mlamba yuko pale, JJ Masiga, Kadenge, unakuwa na furaha. Unajua hapa mambo iko safi. Mrila akiwa pale unajua mambo iko safi. Sasa inafaa turudishe klabu pahali inatakana ikue. Kwa hivyo nawaomba wawajibike kujua ya kwamba klabu kinasonga mbele. Ni hiyo tu naambia fans ambao watakuwa wanakuja kupiga kura.
Shukran zaidi, kila laheri wakati mnaingia katika uchaguzi. Huyo ni Bwana Isaac Mulindi ambaye anawania wadhifa wa katibu mkuu hasa wa klabu ya AFC Leopards, uchaguzi ambao utakuwa unaandaliwa Juni 29 mwaka huu. Tuachane sasa na wana AFC Leopards.